Naam, habari gani mtazamaji wa BinaTv? Mimi naitwa Christopher Beda, mwana wa Janduro. Karibu sana popote pale ulipo, nikujuze habari za kimichezo. Leo ilikuwa ni siku muhimu kwelikweli ya soka nchini Tanzania, na hii ni mara baada ya Simba na Yanga kufuzu hatua ya makundi, mwingine shirikisho na mwingine klabu bingwa. Yanga wao walikuwa kwenye klabu bingwa na Simba walikuwa kwenye shirikisho, na wote wapo kwenye group A mara baada ya draw hiyo kuweza kuchezeshwa siku hii ya leo. Naam, hadi hivi sasa tayari Yanga ameshapata mpinzani wake na anajua nani na nani ambaye anakwenda kukutana naye katika mashindano hayo ya klabu bingwa. Tukianza kwenye group A la Yanga ambalo tayari draw hii imechezwa. Kwenye group A kuna Yanga, kuna TP Mazembe ya Congo, USM Alger ya Algeria pamoja na Al Hilal ya nchini Sudan. Na hizo ni timu ambazo Yanga wanakwenda kucheza nazo. Ratiba ya Champions League namna ambavyo imepangwa ni kuanzia tarehe 26 hadi 27 Yanga atakuwa nyumbani na Al Hilal, lakini pia tarehe 6 tarehe 7 mwezi wa 12 MC Alger na Yanga ugenini. Tarehe 13 14 TP Mazembe na Yanga, Yanga atakuwa ugenini, na tarehe 3 na 4 mwezi wa kwanza Yanga atakuwa nyumbani dhidi ya TP Mazembe. Lakini tarehe 10 hii itakuwa ni tarehe 10 hadi 11 mwezi wa kwanza Al Hilal na Yanga, na tarehe nyingine tarehe 17 au tarehe 1 mwezi wa kwanza itakuwa 2025, hiyo itakuwa Yanga dhidi ya USM Alger, Yanga wakiwa katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Tukirudi katika upande wa timu ya Simba Sports, timu ya Simba Sports wao wapo kwenye group A. Katika group A hilo Simba wao wapo na Sfaxien, wapo na Constantine pamoja na Bravos. Lakini kwenye shirikisho huko makundi yapo manne kama kawaida. Kwenye group B kuna RS Berkane, Stade Malien, Siboch, kuna CD Rwanda Sul, lakini kwenye group C kuna USM Alger, lakini pia kwenye group hapo hapo kuna ASEC Mimosas, AC Jaraaf, Orapa United, na group D kuna Zamalek, Al Masry, Enyimba pamoja na Black Bulls. Hiyo ni draw ya shirikisho ambako Simba wao wapo kwenye group A kuhakikisha kwamba wanakwenda kusaka ushindi katika maeneo mbalimbali, na namna ambavyo draw imepangwa, basi nadhani kila mmoja ameshajua mpinzani wake. Ulikuwa ukitazama BinaTV na mimi naitwa Christopher Beda mwana Jondulo. Karibu sana popote ulipo, tuko Mbezi Beach jijini Dar es Salaam. Uwe na wakati mwema.